Na bwana, kama kawa kama dawa, mimi naitwa Pablo Mlatini kutoka Mbagala TV. Leo hii bwana, tumedondoka kipande cha Makumbusho jijini Dar es Salaam. Kinachotukutanisha hapa si kingine bali ni swali la kizushi. Tunauliza, je, unaweza ukaoa mwanamke mwenye mtoto au ukaolewa na mwanaume mwenye mtoto? Mimi na wewe hatujui, tunaweza tukapata mitazamo mbalimbali ya watu kibao ambao wako kipande hiki hapa. Tutapiga story na watu kibao, na usisahau kwamba Zazi limependeza limesimamiwa na Kudamsh Connection, ndio amesimamia mchongo mzima kuanzia juu mpaka chini. Twenzetu. Bwana mtazamaji wa Mbagala TV, kama nilivyokuambia, tuko kipande cha Makumbusho jijini Dar es Salaam. Swali la kizushi linauliza, unaweza ukaoa mwanamke mwenye mtoto au ukaolewa na mwanaume mwenye mtoto? Tuko na blaza hapa, yeye atatupa maoni yake, anazungumziaje issue nzima. Blaza, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawaida.
Fresh.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Bwana Juma. Nataka nikuulize blaza, unaweza ukaoa mwanamke mwenye mtoto?
Naam, so dakta, unaweza ukaoa.
Kwa nini unaweza ukaoa?
Unaambiwa ukipenda boga upende na ua lake. Kwa maana usimpende mwanamke kwa sababu kwa kumtumikia ukampenda yeye ukaacha familia na kwa haipendezi, kwa sababu wale watoto nao wa kwake, kwa wanatakiwa nao wahudumie, waweke upande wa kushoto. Kwa hiyo mama akikupa mzigo, ukitaka mzigo vizuri hudumia na hawa, basi haina shida.
Kuna huu utamaduni au kuna fikra ya vijana inajengeka kwamba bwana, mimi siwezi kuoa mwanamke mwenye mtoto kwa sababu baba mtoto inakuwa rahisi kuwasiliana na mama mtoto. Hii kwa kweli unaizungumziaje?
Sio kweli. Sio kweli, kwa sababu kule kama alishaamua kutoka na kuja kwako, hata kama ataenda mtoto anaumwa sana, lakini kimahusiano itakuwa ni vigumu. Yule ndio baba mtoto wake. Mtoto si anaumwa na mimi sina majukumu ya kwenda kumwangalia mwanangu. Sawa.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako kwamba kwako wewe ukipenda ua Mimi niseme shukrani kwa time yako brother Juma.
penda na boga lake. Haina noma, haina noma, barida.
Wow. Bwana, tumemalizana na brother Juma, nakwambia wewe ukipenda ua penda na boga lake vile vile bwana. Huo ndio mchongo mzima. Unaendelea kupiga story na watu kibao kuyajua mengi, upate maoni mbalimbali kupitia watu kutokea hapa Makumbusho jijini Dar es Salaam. Bwana, kama kawa kama dawa mtazamaji, bado tuko Makumbusho, hii ni Mbagala TV, tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali. Swali la kizushi linauliza, unaweza ukaolewa na mwanaume mwenye mtoto au ukaoa mwanamke mwenye mtoto? Yote sio majibu yetu. Niko na mama hapa pembeni, yeye anazungumziaje? Ana kipi cha kusema kwenye hili? Mama za saizi?
Salama.
Wema kabisa.
Wema.
Unajua unaitwa nani?
Mariamu.
Mariamu. Ikitokea nafasi ya kumshauri binti yako aolewe na mwanaume mwenye mtoto, unamshauri nini?
Namshauri asiolewe.
Kwa nini?
Asiolewe na mwanamume mwenye mtoto. Itakuwa shida.
Shida inaanziaga wapi?
Hey, kwa yule mtoto, maana utaonekana unamnyanyasa. Ndio maana yake ndoa inakuwa idumu.
Kwa hiyo inawezekana vile vile sababu ya ndoa nyingi za mtu ambaye kashapata mtoto azidumu kwa sababu huwaga ni mtoto.
Zinasababishwa na hivyo. Maana yule mtoto utaonekana unamtunza, lakini mwenyewe mzazi wake akawa aliziki, akaona yeye ni mtunzi.
Kwa hiyo huwezi kabisa kuruhusu mwanao aolewe na mwanamume.
Kwa sababu ile yani inaleta ugombanishi kwenye ndoa.
Lakini ikitokea kijana wako wa kiume anataka kumuoa mwanamke mwenye mtoto
na akiwa yeye hana mtoto, namkataza.
Sababu unaweza kumkataza?
Atafute kijana ambaye hana mtoto.
Sababu ni nini mpaka mkataza?
Kwa nini awe mwanamke mwenye mtoto na wakati yeye ni mdogo?
Ampenda.
Haiwezekani.
Sasa kwani ukipenda huwa na boga lake kuna shida jamani?
Kwa mimi mzazi siwezi kumruhusu.
Kabisa.
Kabisa yani.
Sababu ni nini? Mimi nataka nijue.
Taki awe mwanamke mwenye mtoto.
Kuna changamoto gani ambazo unazijua hutaki kuzisema?
Hey, yani kijana mdogo hawezi kuoa mtu mwenye mtoto. Atatunzaje mtoto ambaye sio wa kwake? Kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo shida ni matunzo. Atafute wake amtunze.
Sio wake amtunze. Hawezi kuhangaika kumtunza mtoto ambaye sio wake.
Hapo sasa nimekuelewa. Kumbe shida ni sehemu ya matunzo. Ila na mwanao wa kike vile vile uruhusu aolewe na mwanaume mwenye mtoto.
Hiyo itakuwa shida.
Mimi niseme asante sana kwa muda wako bi mkubwa.
Asante na wewe.
Bwana, umemsikia bi mkubwa anakuambia yeye hawezi kabisa kumruhusu kijana wake wa kike aolewe na mwanaume mwenye mtoto, na vile vile hawezi kumruhusu kijana wake wa kiume amuoe mwanamke mwenye mtoto kwa sababu ndoa haiwezi kudumu. Shida zitakuwa nyingi sana kwenye ndoa. Mimi niseme hii ni Mbagala TV na hatuna la ziada kutokea Makumbusho. Tuendelee tukua pamoja kwa sababu tuna mengi mazuri kwa niaba yako mtazamaji wa Mbagala TV.
Bwana, kama kawa kama dawa, mtazamaji wa Mbagala TV, bado tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali, tuko Makumbusho. Nimekutana na mshikaji hapa, inabidi atuambie anaweza kaoa mwanamke mwenye mtoto, maana watu design kama wamekuwa waoga hivi. Yeye kwa upande wake anazungumziaje? Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa jina unaitwa nani mzee?
Eusebio Mgaya.
Eusebio Bwana, mwanangu nataka kufahamu kwanza.
Mgaya.
Kwa siku hapa unapiga mchongo unaingiza kama shilingi ngapi?
Mungu akijalia 50, 60, 70 sikosi.
Hapa kwenye disi.
Ndio.
Bwana, umetisha sana.
Hamna, kawaida tu, ndo maisha yetu.
Nataka kufahamu mzee, swali la kizushi linauliza kwamba unaweza kuoa mwanamke mwenye mtoto kwa sababu design kama watu wamekuwa waoga hivi.
Ndio, unaweza kuoa mwanamke mwenye mtoto. Huwezi jua kwamba mwanamke utakayokutana naye ushampenda afu dakika za mwisho akwambia mimi nina mtoto. Kwa hiyo huwezi kumkataa mwanamke kisa mtoto, na huwezi jua aliachana na basha yake wa mwanzo kwa ajili ya nini. Kwa hiyo wewe kama umempenda mwanamke, ukipenda huwa penda na boga lake. Safi tu, mtaendelea, bora uaminifu tu. Kama yeye ameachana, ameachana, mwenzako ameachana. Mkiwa waaminifu fresh mtaishi.
Wewe umuogope baba mtoto kwa sababu watu wanakuambia baba unaingiaje kwenye mechi wakati timu tayari inaongozwa goli moja? Wewe uogopi hizo kauli za wasela hizo?
Amna, siogopi kama yeye kanihakikishia kweli wameachana na kweli sio mzazi, ni mzazi mwenzake ila sio wa ndoa. Safi tu unaishi naye. Ila kama ni wa ndoa ndio utaogopa, ila kama sio wa ndoa safi unaishi naye.
Wewe hapo ulipo na mtoto?
Ndio, na mtoto.
Watoto wangapi?
Na mmoja.
Mtoto mmoja umeoa?
Hamna, sijaoa, nimezaa naye.
Bwana, shukrani kwa time yako mzee.
Asante.
Barida. Bwana mtazamaji wa Mbagala TV, unako kumsikia mshikaji anakuambia yeye kwake sio uoga bwana, kama mwanadada amemhakikishia na uaminifu upo, basi kwake sio tatizo kabisa, anaweza akaoa mwanamke mwenye mtoto na akafunga naye ndoa kabisa. Ila kubwa ni kwamba kwenye biashara yake ya bisi mchizi kwa siku anakwambia anapiga 60 70, kwake ni kawaida tu. Wewe uko kitaa umekaa unasubiria fursa kutoka serikalini, sogea bwana mjini, fursa ziko nyingi kinoma noma. Tuweze yetu mtazamaji wa Mbagala TV. Mtazamaji wa Mbagala TV, niko na Maodo hapa. Yeye atatuambia kwa upande wake ana maoni gani. Maodo, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani kwa jina?
Emi.
Emi. Umeolewa?
Bado.
Ikitokea nafasi ya kuolewa na mwanaume mwenye mtoto utakubali?
Ndio.
Uogopi ile kauli ya hawala na talaka?
Inategemeana na mtoto huyo alimpata katika mazingira gani.
Mazingira gani ambayo atakufanya wewe ukubali uolewe naye?
Swali ngumu.
Au mazingira yapi yanaweza yakakufanya ukakataa?
Kama alikuwa mke wake wa ndoa afu akaachana, siwezi.
Ila kama alikuwa tu mchumba mchumba,
Mchumba hajawahi kumtolea mahari wala hajawahi, yani ilikuwa kwamba ile mtu na Ya wakazaa mtoto, mimi nakubali.
yani mtu na mpenzi wake. Ikitokea nafasi mdogo wako wa kiume nyumbani akakushauri, bwana mimi nimepata mchumba nataka nioe, lakini ana mtoto yule mwanamke anataka kumuoa, wewe utamshauri nini?
Mimi sikubali.
Ukubali mdogo wako oe mwanamke mwenye mtoto?
Yeah.
Ila wewe unakubali kuolewa na mwanaume mwenye mtoto? Huoni tofauti?
Inategemeana kwamba mapenzi huwa hayaingilii. Sawa. Kama yeye kampenda, mimi nakubali aoe kwa sababu yeye ndo amempenda.
Na kama wewe hauwezi kuweka kipingamizi chochote.
No, siwezi kuweka kipingamizi.
Lakini utamshauri nini?
Mimi nitamshauri tu aweke anaye kwamba amuulize mwanamke wake, je, yuko tayari? Yaani sio kwamba leo hii yuko na mdogo wangu au yuko na kakaangu, afu kesho akarudiana na mwanaume alianza naye, alizaa naye wale watoto. Ya mimi nitamwambia kwamba mchunguze vizuri, muoji vizuri, kuwa naye makini ili akupe ukweli.
Ukifika miaka mingapi unategemea kuolewa?
Hata sasa hivi.
Hata sasa hivi uko tayari?
Ndio.
Basi mimi nakuombea wewe heri mwaka huu 2020 upate mwenza wako.
Amina.
Bwana mtazamaji wa Mbagala TV, yeye Maodo amesema kwamba yuko tayari. Mimi niseme sina la ziada. Hii ilikuwa ni swali la kizushi kutokea hapa Makumbusho jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Pablo Mlatini, ukiniita Pablo utakuwa umetisha kinoma noma. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter na YouTube, tunasemeka kama Mbagala TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana mtazamaji wa Mbagala TV, bado tuko Makumbusho jijini Dar es Salaam, stendi ambayo ina mishemishe kinoma noma kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni, hata usiku wa manane ukija hapa mishemishe waga zikauki. Tuko na mchizi hapa, nataka tupige naye story mbili tatu, atuambie yeye ana maoni gani kuhusu swali letu la kizushi. Unaweza kuoa mwanamke mwenye mtoto au mwanamke anaweza kuolewa na mwanaume mwenye mtoto? Bora mambo vipi?
Safi bro.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Abdi Jabir.
Abi?
Jabir.
AKA AJ?
AJ. AJ.
AJ Tumbaya. Mimi nataka nifahamu mzee, kwanza umeoa?
Ah, bado.
Ikitokea nafasi ya kuoa kwa upande wako, unaweza kuoa mwanamke ambaye tayari ana mtoto?
Hapana, siwezi nikaoa mwanamke mwenye mtoto.
Kwa nini?
Ya, hizo ni sababu zangu ambazo nimejiwekea kwa sababu kwa mwanamke mwenye mtoto, hapana.
Ugumu unatokea wapi?
Ah, ugumu unatokea nitaleaje mtoto wa mtu mwingine bwana? Naweza nikatafuta kwangu na mimi nikaoa nikapata wa kwangu.
Huyu atakwambia kabisa, yani hata ikitokea kwa bahati mbaya hata familia ikikuchagulia wewe huwezi kuoa mwanamke.
Aweza wakanichagulia brother mwanamke mwenye mtoto? Hapana bro.
Unategemea kuoa ukishafika miaka mingapi?
For this niko na miaka 20 hivi, but nikifika hata 24, 25 fresh.
Na mtoto?
Ah, bado.
Ila una mchumba?
Girlfriend asiwezi kukosa bro.
Bwana, mimi niseme shukrani kwa time yako.
Au fresh bro.
I don't know.
I know.
Barida. Bwana Chizi amekwambia bwana hawezi kabisa kuoa mwanamke mwenye mtoto kwa sababu kwa nini aoe wakati mwenyewe anaweza akatafuta mtoto? Hayo ndo majibu ya watu. Bado tunaendelea kupiga story na washikaji kibao, tujue kwamba unaweza ukaoa mwanamke mwenye mtoto au mwanamke anaweza kuolewa tayari na mwanaume mwenye mtoto. Mimi na wewe hatujui, basi tuendelee kukaa pamoja tusikie maoni ya watu mbalimbali. Mtazamaji wangu wa Mbagala TV. Mtazamaji wa Mbagala TV, tunamalizia malizia, tunapata maoni mbalimbali kuhusu swali letu la kizushi linalouliza kwamba mwanaume anaweza kuoa mwanamke mwenye mtoto na mwanamke anaweza kuolewa na mwanaume mwenye mtoto. Ila wewe hatujui kwa sababu imekuwa gumu sana kwa vijana kuweza kuoa watu wa sampo hiyo, ila leo hii tutafahamu mengi kutokea hapa Makumbusho kwa sababu tunapiga story na watu mbalimbali. Mwanadada, mambo vipi?
Wa mzima.
Mzima? Wa afya? Mimi sikusikii jamani.
Mzima.
Wa afya.
Wa afya.
Unaitwa nani kwa jina?
Neema.
Neema, neema za Mungu hizi. Swali letu linauliza kwamba leo hii ikitokea nafasi ya kuolewa, unaweza kuolewa mwanaume mwenye mtoto?
Ndio naweza.
Kwa nini?
Ai, hicho ni kitu ambacho kinaeleweka jamani. Mtoto ni mtoto.
Hauhofii kwamba wanasemaga mawala waachani?
Hapana.
Wewe huhofii? Na ikitokea siku moja nafasi ya kumshauri mtoto wa kiume kwamba rafiki yako wa kiume kwamba bwana, mimi nataka nioe mwanamke mwenye mtoto, unaweza kumshauri nini?
Rafiki yangu wa kiume?
Akataka kuoa mwanamke ambaye tayari ana mtoto, utamshauri nini?
Namshauri tu amuoe.
Yaani una wasiwasi kabisa.
Hapana.
Lakini kwa umri wako unategemea utaolewa kwa miaka mingapi?
28.
28. Kwa sasa hivi?
Na miaka 23.
Bado kwa miaka 5. Unakula kwanza ujana. Mimi niseme shukrani kwa time yako.
Haya poa.
Bi Neema bwana yeye amesema ana shida kabisa. Kama ikitokea nafasi ya kuolewa ataolewa, na kama mshikaji wake wa kiume atamwomba ushauri anataka kuoa mwanamke mwenye mtoto, atamshauri aoe, na masuala ya wala na talaka kwake wala ya hofi kabisa. Bwana, hii ilikuwa Mbagala TV na tulikuwa Makumbusho jijini Dar es Salaam, kipande fulani hivi ambacho kimechangamka sana. Story nyingi tumepiga na watu mbalimbali na maoni umeyasikia. Swali la kizushi lilikuwa linauliza kwamba je, unaweza ukaoa mwanamke mwenye mtoto au ukaolewa na mwanaume mwenye mtoto? Maoni umeyasikia, watu mbalimbali wamezungumza. Mimi naitwa Pablo Mlatini kutoka Mbagala TV. Nasema endelea kuifuatilia Instagram, Facebook, Twitter na YouTube, tunasomeka kama Mbagala TV. Usisahau wakali wa pamba Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla ni wa Kudamish Collection. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Ciao until next time.